Kuna kipindi nilielezea kuhusu WhatsApp kuja na programu mpya kwa ajili ya kujifunza kwa wanafunzi na hata sisi watu tu wa mtaani wenye shughuli zetu tunaweza tukawa tunajifunza. So far now Instagram wamekuja na mfumo ule ule wa kuweza kujifunza kulingana na vitu tunavyohitaji kwenye maisha kila siku. Hii kitu inakuwa imewalenga sana wanafunzi kwa sababu wanafunzi wanakuwa na maswali mengi mno ambayo wanatakiwa wajibu kwenye mitihani yao na hata homework. Kwa hiyo Instagram na wenyewe wamekuja. Twende tukaone ni kitu gani na inafanyaje kazi. Kabla tujaendelea, na waombeni wote kwa pamoja tumie maneno hayo hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili kunipa support. Unachotakiwa kukifanya ni kwenda Play Store na kwenda kuupdate Instagram yako. Kwa hiyo ukisha update unaenda kuifungua. Kwa hiyo ukishafungua sasa hiyo Instagram yako, unaenda upande huku juu, upande wa message juu kabisa kwenye kona unaingia. Utaona upande wa pembeni kuna kama kaduara, kuna kaminya kwa kaduara. Yeah, ukishakaminya kaduara hapo, kwa hiyo wewe unaanza kuuliza swali unalotaka wewe lolote lile. Suggest a name for my born boy. My born boy. Okay, tuone atatuambia kwamba atupendekezee jina la mtoto wetu wa kiume. Okay, ametujibu kama hivyo. So kama wewe ni mwanafunzi unaweza kutumia Instagram kuweza kujisomea na kuuliza maswali yoyote yale unayotaka duniani, inakupa majibu na kwa maelezo marefu.